Karibu kwenye Binti Bora. Hapa mabinti tunakutana, tunazungumza mambo yetu, na leo siku yetu pendwa Jumatatu, tunakutana hapa, tunaongea, tunazungumza mambo mengi yanayotuhusu mabinti. Kikubwa ni kukutoa kwenye ukawaida na kuwa binti bora. Nikukumbushe tu, sisi tumependezeshwa na
Ama Beauty, the one and only, ndo anayetufanya nyuso zetu zinakuwa namna hii, zina shine kila Jumatatu. Kwa unaweza kumtafuta yeye kwa makeup ya harusi, makeup ya kufanyia show kama sisi, yani makeup ya kitu chochote. Pia na ushauri wote wa masuala ya ngozi anatoa. Pia mavazi kama unavyotuona, tumevalishwa na Mambo D Store, wanapatikana pale Bamaga opposite na chuo cha ustawi.
Mabodi.
Wana nguo za aina zote, nguo za kwenda dates, nguo za kwenda party, nguo za wedding, yani wewe tu jichagulie, ukifika pale utazipata.
Yes. Na chaguo lako. Yes. Nikwambie tu, mimi naitwa Sizia Puya, niko na mrembo hapa.
Teresa Mburumi, nikukumbushe pia tunapatikana katika vingamuzi mbalimbali ikiwemo Star Times, Star Times Dish ni channel 446, Star Times Antenna ni channel 102, lakini pia Continental tunapatikana namba 10. Na sasa tunaelekea katika kipengele chetu pendwa cha kwanza kinachokwenda kukupa wewe binti mada ya kutembea nayo ndani ya mwezi huu Januari. Si nyingine bali ni
Umuhimu au faida za kupanga bajeti kwa mabinti. Yale mambo ya kukurupuka na kusema sina pesa, Januari ngumu, yani mimi sielewelewi langu inaenda wapi, au kuna chuma ulete kumbe upangi bajeti. Dawa yake tumeipata.
Kabisa.
Yes, na tumekule na mambo mapya.
Mwaka mpya, mambo mapya. Tusiende na mambo ya mwaka jana saa hizi.
Hapana. Ndio maana yake tumekuletea mtaalamu ambaye atazungumza, atakufundisha. Mimi nikwambie tu, inapokuja kwenye swala la matumizi au nidhamu za kifedha ni swala muhimu la kila binti, kwa sababu ukifuatilia Teresa, mabinti wengi wanakutana na vishawishi na mambo mengi kwa sababu tu ya kipato.
Yes, yes, na wenyewe pia hawana nidhamu ya fedha.
Ina sio kama hawana pesa, ila hawana nidhamu.
Pesa ipo lakini hawana nidhamu. Mtu unaenda kusuka nywele 70,000 wakati unaweza ukatafuta sehemu ukasuka nywele hiyo hiyo kwa 30,000.
Umeona sasa? Tutawaelekeza vichochoro.
Twende Jamvini tukaone.
Karibu Jamvini. Hapa tunakutana mabinti, tunazungumza yale mambo ambayo yanatuhusu sisi mabinti. Kikubwa ni kukutoa kwenye ukawaida na kuwa binti bora. Huwezi kuwa binti bora kama hatujakupa maarifa. Na mimi nimepewa jukumu hilo, dada yao, niko hapa ili nikupe maarifa hayo. Uzuri huwa si peke yangu, nakuwa na mgeni. Na leo nina mgeni. Kabla sijamkaribisha, nikwambie tu leo tunaongelea faida au umuhimu wa kupanga bajeti kwa mabinti. Mwaka umeanza, bajeti unayo au ndo unasuasua? Tukutane na mgeni wetu, kuna mengi tutajifunza. Karibu sana.
Asante sana.
Karibu, karibu TBC2.
Asante sana. Nashukuru sana, nimefurahi kufika hapa.
Karibu kwenye kipindi cha Binti Bora.
Nashukuru sana.
Okay, mada yetu mezani tunazungumzia kuhusu umuhimu wa binti kupanga bajeti.
Eh, ndio.
Lakini kwanza jitambulishe tukujue wewe ni nani, unafanya vitu gani ili tujue mengi kuhusu wewe.
Okay. Sawa sawa. Asante sana. Mimi naitwa Victor Mwambene. Mimi ni mwelimishaji wa masuala ya fedha pamoja na biashara. Lakini ni mwandishi wa vitabu vitatu. Leo hapa nimekuja na kitabu kimojawapo. Kitabu cha kwanza kinaitwa hichi Kanuni 20 za Fedha. Kinaelezea misingi ya kutengeneza, kutunza na kuwekeza fedha kwa usahihi. Kitabu cha pili kinaitwa Jinsi ya Kuanzisha na Kukuza Biashara. Na kitabu cha tatu kinaitwa Nguvu ya Kujua. Kwa ufupi mimi ni huyo.
Wow.
Eh,
Watu wanaandikaga vitabu huwa mara nyingi lazima pia wawe wasomi wazuri ili apitie pitie asome, si ndio?
yes, kweli kabisa. Sasa hivi niko nasoma pia. Yaani leo tu yenyewe nimesoma kitabu kinaitwa Spirit of Leadership, yes, cha Miles.
Wow. Karibu sana.
Asante sana.
Twende kwenye mada yetu.
Mm,
Umuhimu wa binti kupanga bajeti. Kabla hatujaenda kugusia mengine ambayo yatakuwa mazuri mazuri, tuambie maana ya bajeti.
ndio.
Tukisema bajeti inamaanisha nini?
Mm.
Kwa uelewa wa mtu wa kawaida kabisa, ili tusije tukamwacha mtu akaona kama bajeti sio swala lake, labda ni swala la serikali au makampuni au mataasisi, yeye binafsi haimuhusu.
Mm. Ndio, ndio. Ndio, ndio. Mm.
Tuzungumzie kuhusu bajeti binafsi, maana yake ni nini?
Okay, budget ni kuwa na makadirio ya mapato na matumizi ya fedha katika kipindi fulani ili kuweza kuhakikisha unatekeleza lengo. Kwa hiyo ni makadirio tu. Yaani kama ilivyo tu bajeti ya serikali, hakuna tofauti kubwa na bajeti binafsi. Tofauti huku ni kwamba hiyo inamhusu mtu mmoja mmoja, kwamba unakadiria utaingiza shilingi ngapi katika mwezi huu, alafu utatumieje hicho kiasi katika huo mwezi, lakini vile vile ili kuweza kutimiza lengo hilo. Hiyo ndo maana ya budget.
Kutimiza lengo. Kwa hiyo kabla kupanga bajeti kunakuwa kuna lengo eh?
Yes, lazima uwe na lengo.
Okay, tutakuja huko.
Eh.
Sasa kwa sababu tunazungumza na mabinti, mabinti hao wanalelewa, wako nyumbani, kuna wazazi na vitu vingi.
Mm, mm,
Kuna mtu anaweza kaona sijafikia huo umri wa kuwa na bajeti.
mm,
Umri gani sahihi wa binti kuanza kupanga bajeti au kufundishwa kuhusu kupanga bajeti?
mm.
Na kwa nini?
Okay, sawa. Okay, naweza kusema hakuna umri wa moja kwa moja ambao ni sahihi kwa sababu mabinti wanatofautiana katika uelewa na kujitambua. Kuna mabinti wanawahi kujitambua sana. Kwa hiyo sasa, lakini nikisema katika wakati sahihi wa binti kuwa na budget ni ule wakati ambao binti ameanza kuwa na matamanio yake yeye binafsi. Kwa sababu budget inamhusu mtu binafsi. Binti naye ana vitu ambavyo anatamani angekuwa navyo kwenye maisha yake. Inaweza kuwa ni vitu vidogo au ni vitu vikubwa. Kwa hiyo ili kuweza kufanikisha kuvipata hivyo vitu, binti ndo anapaswa kuwa na budget. Kwa wakati ambapo binti ameanza kuwa na matamanio yake na malengo yake, vitu ambavyo anataka avimiliki, huo ndo wakati ambao binti anatakiwa awe na budget atakayomsaidia yeye kumiliki hivyo vitu. Lakini nikisema kwenye umri kabisa moja kwa moja, labda ni umri wa miaka kuanzia muda, umri ambao mtu binti anajua hesabu za kujumlisha, kutoa na kugawanya, kwa sababu budget inahusu kujumlisha unaingiza shilingi ngapi na unatumiaje. Kwa hiyo umri ambao binti ameanza kujua hesabu za kujumlisha, kutoa, kugawanya, inaweza kuwa ni umri wa miaka 12, akiwa darasa la saba anaweza akaelekezwa pia na akaelewa kuhusu budget.
Wow. Ukiachana na hilo la kuhusiana na umri, ili tupange bajeti, kuna vipengele gani muhimu mtu anatakiwa azingatie ili aweze kupanga bajeti?
Ndio. Mm. Sawa sawa. Katika kupanga bajeti kuna vipengele muhimu sana. Kwanza, kipengele cha kwanza ni mapato au kipato. Una mapato gani, una kipato gani? Kama una vyanzo vinne vya mapato, vyote unatakiwa uvihusishe. Kwa hiyo kipengele cha kwanza kabisa ni mapato.
Mapato.
Kipengele cha pili lazima uelewe mapato yako yote na uwe na utaratibu wa kuyaandika. Na kipengele cha pili ni matumizi. Lazima uyajue matumizi yako yote, na ili uweze kuyajua lazima uwe unayaandika. Kwa hiyo nacho ni kipengele muhimu. Huko mbele tutakuja kujifunza sasa zaidi. Lakini kipengele kingine ni muda. Lazima bajeti na muda, kwamba bajeti yako ni ya wiki au bajeti yako ni ya mwezi. Hicho ni kipengele muhimu. Kipengele kingine ni akiba. Unapopanga bajeti lazima bajeti yako izingatie kuweka akiba ili kufanikisha lengo.
Okay.
Lakini kipengele kingine ni kipengele cha madeni. Kama una madeni, lazima bajeti yako iwe na kipengele cha madeni, kwa sababu usipokuwa na kipengele cha madeni na una madeni, ina maana fedha unazozipata hautazielekeza ziende wapi, zikafanye nini na zilipe madeni.
Ndio.
Yes, hivyo ndo vipengele muhimu kwenye budget.
Okay. Sasa inawezekana binti anatuangalia muda huu mpaka saizi anajiuliza, napangaje pangaje sasa hiyo budget kwa sababu nataka ndo nianze, yani kwamba hajawahi hata mara moja maisha yake yote.
Mm. Ndio. Mm.
Saizi ana miaka 30 hivi, 28, lakini yeye anaishi tu siku zote, hajawahi hata siku moja.
Mm. Mm. Ndio.
Huyu binti tunamwambia aanze vipi ili aweze kupanga budget?
Okay. Sawa. Sasa katika kupanga budget kuna mambo ya kuyazingatia ili uweze kuwa na budget.
Okay.
Inawezekana hujawahi kuwa nayo maybe kwa sababu hujaelewa umuhimu wake.
Ndio.
Jambo la kwanza lazima kwenye maisha yako uwe na malengo. Inaweza kuwa ni malengo ya muda mrefu au malengo ya muda mfupi. Sasa unapokuwa na malengo sasa ndo unatengeneza budget itakayokusaidia wewe kutekeleza malengo ulionayo. Na wakati mara nyingi watu wanasema fedha hazitoshi, mshahara ni mdogo, lakini mara nyingi ukiangalia ni kwamba wana matumizi mengi ambayo sio ya lazima.
Sio lazima.
Kwa hiyo sasa ili uepuke hayo matumizi ambayo sio ya lazima na uache kutumia fedha kwa hisia, utumie kwa akili, ni lazima uwe na budget sasa.
Hapo kutumia kwa hisia na kwa akili. Hebu tufafanue kidogo.
Ehe.
Nimepona patamu.
Kutumia fedha kwa hisia ni kwamba una mpango wa kwenda Kariakoo, lengo lako lilikuwa labda maybe ni kununua gauni tu, lakini umefika Kariakoo kuna mtu kapita pale, umemuona na smartphone, maybe inaweza kuwa ni iPhone, lakini umeitamani ile simu kwa sababu kwenye akaunti ya benki unayo hela, unabadilisha lengo lako haraka haraka kwamba wiki hii lazima na mimi au mwezi huu lazima na mimi ninunue iPhone. Si umeelewa? Kwa hapo sasa ni hisia hiyo. Kwa hiyo hisia ni kwamba kuna hisia ya tamaa. Kwa hiyo hizo ndio hisia ambazo zinawafanya watu wanunue vitu. Kwa hiyo unaacha kutumia fedha kwa akili kwamba kwa malengo ulionao unaanza kutumia kwa hisia, kwa kutamani vitu hata ambavyo pengine unaweza kuwa hauna uwezo wa kuvimiliki.
Okay.
Yes. Kwa hiyo jambo la kwanza lazima uwe na lengo.
Lengo.
Lakini jambo la pili sasa kwenye kupanga budget, unapangeje budget? Lazima uwe una uwezo wa kurekodi mapato yako yote. Kama labda una biashara mbili na hapo hapo umeajiriwa. Kwa lazima ujue kwamba wewe kila fedha unayoingia unaitunza, unatunza taarifa ya kila fedha unayoingia. Alafu mwisho wa siku ujumlishe kwamba wewe kwa mwezi kwa wastani unapata shilingi ngapi.
Ngapi?
Kwa mfano mwezi huu umepata 500,000, mwezi ujao umepata 500,000, mwezi ujao umepata 500,000. Kwa hiyo unajua mimi kumbe wastani kwa mwezi napata 500,000 ndio kipato changu. Sasa kwenye ukishajua kipato chako sasa utakuwa ujue matumizi yako. Na ili ujue matumizi yako, kila matumizi unayoyafanya utakuwa urekodi na utafute wastani kwamba wewe ni matumizi gani ambayo yanajirudia. Yaani haya ni matumizi ambayo kila mwezi lazima yawepo. Bila shaka lazima kutakuwa na matumizi ya chakula, lazima kutakuwa na matumizi ya vocha, lazima kutakuwa na matumizi ya saluni na vitu vingine mbalimbali. Kwa hiyo ukishajua yale matumizi yanayojirudia sasa, budget unapanga kwa kuzingatia yale matumizi, mapato yako na matumizi yanayojirudia.
Sasa hapa kuna kanuni maalum katika kupanga bajeti.
Haya, tupe.
Hii kanuni kuna kanuni inaitwa 50 30 20.
Mm.
Hii kanuni imeelezewa na watu wawili tofauti. Mtu mmoja anaitwa Elizabeth, ni mtaalamu huyu, ni senator kutoka Marekani alikuwa, lakini mtu mwingine anaitwa George Clason, mwandishi wa kitabu kinaitwa Richest Man in Babylon.
Mm.
Hawa wameelezea tofauti. Kanuni inaitwa 50 30 20.
20.
Kanuni inasema kwamba 50% ya kipato chako uitumie kwenye vitu vya lazima. Hii sasa ni according to Elizabeth, kutokana na Elizabeth.
Mm.
Anasema 50% ya kipato chako utumie kwenye vitu vya lazima, mahitaji ya lazima, yale ambayo maisha yako hawezi kwenda bila hivyo vitu.
Mm. Mm. Mm.
Mfano wa mahitaji ya lazima ni kama chakula, maji, kodi, umeme, yani hivyo ni vitu ambavyo lazima vitakuwepo.
Kodi. Mm.
Hiyo ndo matumizi ya lazima ambayo ni 50%. Hiyo ni kutokana na Elizabeth. 30% sasa ya kipato chako utumie kwenye vitu ambavyo ni muhimu lakini sio lazima kuwa navyo.
Sio lazima.
Sio lazima uwe na smartphone.
Mm.
Inawezekana ni muhimu kuwa na smartphone lakini sio lazima pengine, kutegemeana na shughuli unayoifanya.
Mm. Ndio.
Lakini pia sio lazima uwe una kwenye party. Sio lazima kutoa michango, mchango aina yoyote ile.
Hata harusi.
Inawezekana harusi wa msiba sio lazima. Inawezekana ni muhimu lakini sio lazima.
Ndio, sio lazima.
Kwa lazima ujue kutofautisha hapa, kwa sababu kupanga bajeti lazima ujue kutofautisha mahitaji ya muhimu na mahitaji ya lazima. Kuna mengine ni muhimu lakini sio lazima.
Mm.
Kwa hiyo kwenye hii 30% kunazungumzia kunywa, kutoka out, sijui kwa ajili kwa maybe labda kusaidia watu na vitu kama hivyo hapo. Hiyo ni 30%.
Mm.
Alafu kuna 20% sasa. Anasema 20% ya kipato chako utumie kwenye akiba na uwekezaji.
Wow.
Ehe, sasa kwa bahati mbaya watu wengi hawaweki akiba kwa sababu ndo kama hivyo hawapangi budget.
Mm.
Lakini ukiwa na budget ina maana unajua kama 20% ya kila kipato changu, kama naingiza milioni ina maana 200,000 kila mwezi itaenda kwenye akiba, uwekezaji na madeni kama unayo.
Inaingia kwenye akiba. Yes.
Ehe, kwa hiyo hilo ndo jambo la. Sasa hii ni kutokana na huyu anaitwa Elizabeth.
Elizabeth. Mhm.
Sasa kuna kutokana na George.
Ndio.
Kanuni ni hiyo hiyo 50 30 20, lakini inakuwa ni kama kinyume.
Mm.
Wakati kwa Eliza anasema 50% utumie kwenye mahitaji ya lazima, kwa George anasema 50% utumie kwenye akiba na uwekezaji.
Lazima. Mm.
Umeona eh?
Ah!
Yule mwanzo alisema utumie kwenye vitu ambavyo ni vya lazima, lakini huyu anasema 50% utumie kwenye akiba na uwekezaji, alafu 30% ndio mahitaji ya lazima, alafu ile 20% ndio yasiyo ya lazima.
Lazima. Mm. Okay.
Kwa hiyo kama kipato chako ni kidogo, unaweza ukaanza na ile ya Elizabeth kwamba 50% kaa kwenye mahitaji ya lazima.
Yeah, Elizabeth. Mm.
Lakini kama kipato chako ni kikubwa, unaweza ukawa ile 50% ukatumia kwenye uwekezaji, alafu ile 30, kwa sababu 30 itatosha tu mahitaji yako ya muhimu.
Mm, mm.
Kwa hiyo hiyo ndo la muhimu. Lakini pia kama unataka kufanikiwa kwa haraka, lazima utumie utaratibu wa George kwamba 50% iwe kwenye akiba na uwekezaji, 30% iwe kwenye matumizi ambayo ni ya lazima, 20% ndio yawe kwenye yale yasiyo ya lazima.
Mm.
Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo unapaswa kupanga budget.
Wow.
Na budget unaweza ukapanga kwa wiki, kwa mwezi, lakini ni vizuri ukapanga kwa mwezi.
Mm.
Ikawa ni budget ya mwezi kwamba unajua kwa mwezi naingiza shilingi ngapi na unapanga matumizi. Fedha na tabia hii hapa.
Mm.
Ukiwa kwa sababu budget, tafsiri ya budget nyingine ile nilieleza mwanzo ni tafsiri sahihi, na hii pia naokuambia hapa.
Ndio. Mm.
Budget ni kuiambia fedha yako iende wapi badala ya kushangaa imepotelea wapi.
Iende wapi? Na watu wengi huwa wanashangaa pesa imepotea wapi.
Imeenda wapi pesa? Mbona nilikuwa na hela nyingi zimepotelea wapi? Kwa hiyo hii ni kutokana na Dave Ramsey.
Ndio. Eh.
Anasema budget ni kuiambia pesa yako iende wapi badala ya kushangaa imepotelea wapi.
Inaende wapi? Imeenda wapi?
Kwa hiyo kama na wewe unapataga fedha afu mwisho wa siku uelewi zinaenda wapi, ni kwa sababu hauwezi kurekodi kila unachokiingiza.
Ndio maana yake.
Yes.
Wow. Victor, tuje kwenye faida. Kuna faida gani kwenye kupanga bajeti au tunapanga tu ili kufurahisha nafsi?
Okay, sawa sawa.
Mm.
Faida ziko nyingi lakini tutaongea chache tu kwamba na ukielewa faida za kupanga bajeti, huenda na wewe kuanzia sasa hivi utaanza kuwa na bajeti.
Okay. Okay.
Kwa sababu watu hawafanyi kitu kwa sababu pengine hawajui umuhimu wake au kwa sababu tu hawana nidhamu.
Mm. Yeah.
Kuna wengine tutawaelekeza faida na bado hawatakuwa na budget. Kwa nini?
Na bajeti.
Kwa sababu kujua pekee haitoshi, unahitaji kuwa na nidhamu kwamba umeelewa kwamba hiki kitu ni muhimu, lazima pia ukifanyie kazi.
Mm.
Sasa hapa ndo unahitaji nidhamu ya fedha.
Binafsi. Mm.
Sasa kuna faida mbalimbali. Faida ya kwanza kwamba budget inakusaidia kufanikisha malengo ulionayo.
Okay.
Ukija kuangalia sababu kubwa ya kwa nini watu wengi hawana pia budget ni kwa sababu hawana malengo kwenye maisha yao.
Hawana malengo.
Muulize mtu yoyote leo, mara nyingi asilimia karibu 80 ya watu hawana malengo ya miaka 10 ijayo. Kwamba unataka ufanikiwe kwenye jambo gani?
Mm. Kumi mbona mingi Victor, hata mmoja tu.
Hata mwaka kesho tu mtu ajui.
Yaani kama yani New Year alivyo mimi nani hata mwaka unaanza yani anakuwa kama anataka kupanga hivi. Nitapanga mwisho mpo Disemba hii hapa.
Yes.
Mm.
Nilikuwa juzi nilishare status kwamba katika malengo yangu ya miaka 20 ijayo ni kuwa na usafiri wa mabasi ya mikoani.
Mm.
Nikashare mpaka na kiasi ambacho nahitaji.
Wow.
Sasa watu wengi hawana hiyo kitu.
Ukiwa na malengo ya muda mrefu sana yatakusaidia kuwa na nidhamu ya fedha na kujifanyia tathmini kutokana na ukubwa wa malengo ulionayo. Kwa hiyo jambo la muhimu kwenye budget inakusaidia kutekeleza malengo ulionayo. Kuna malengo ya muda mrefu na malengo ya muda mfupi. Malengo ya muda mfupi ni yale malengo ambayo yako chini ya mwaka. Inawezekana ni ya miezi 6, ya miezi 12, inawezekana ya miezi 3 au ya mwezi mmoja. Kwa mfano mtu anaweza kawa anataka baada ya miezi 6 anataka kukusanya ada kwa ajili ya watoto. Hiyo inaweza kuwa ni lengo mojawapo. Na malengo yako ya aina nyingi.
Hapo hapo kwenye kusanya ada. Ukiweza kufanya hivyo maanake utaachana na kusema Januari ngumu.
Ni kweli, yes. Watu wanasema Januari ngumu kwa sababu hawajaplani.
Hawajajipanga.
Kuna msemo unasema ukiwa unapanga siku zote ukiplani kuhusiana na siku nzuri, siku zote utakuwa na siku nzuri.
Yes.
Lakini usipoplani siku zote utakuwa na siku mbaya. Watu wote wenye ambao wana maisha magumu, wana hali mbaya ni kwa sababu hawakuplani. Kwa hiyo nasema ukishindwa kupanga, umepanga kushindwa.
Kushindwa.
Kwa hiyo hapo jambo la muhimu ni kwamba lazima uwe na lengo kwamba nataka baada ya mwaka mmoja nitunze kiasi fulani cha fedha.
Yes.
Ukishakuwa na lengo la kiasi cha unachohitaji kutunza, ina maana kwanza lengo lako unatakiwa ulivunje vunje katika vipindi, labda cha miezi 6, cha miezi 3, cha mwezi, ili kusudi iwe inakusaidia kujifanyia tathmini kama unafikia lengo lako au la.
Ndio.
Kwa faida ya kwanza ya kupanga budget ni kukusaidia kutimiza lengo ulilonalo.
Kutimiza malengo.
Hiyo ni faida ya kwanza. Faida ya pili ni kupata fedha ya akiba, ambayo hiyo inaendana tu na hiyo hiyo. Mtu tunasema kwenye fedha ni kwamba sio kwa kiwango gani cha fedha tunatengeneza ndicho kitakachoamua mafanikio yetu ya kifedha, bali ni kwa kiwango gani tunaweza tukatunza.
Tukatunza.
Kwa kutunza fedha ni muhimu sana. Na kutunza fedha sio swala la ukubwa wa kipato, bali ni swala la matumizi. Kama huwezi kutunza fedha ukiwa unalipwa mshahara wa 200,000, hata ukilipwa milioni 1 hautaweza.
Hapo pagumu.
Kwa sababu kutunza fedha sio swala la ukubwa wa kipato. Sio swala la unaingiza kiasi gani, swala ni una nidhamu na kile kidogo unachokiingiza. Sasa katika namna ambayo itakusaidia wewe kuweka akiba ni kuwa na bajeti ambayo ina malengo ya kuweka akiba. Kwamba nataka katika bajeti yangu 20% ya kila fedha ninayoipata iende kwenye akiba na uwekezaji. Kwa hiyo hilo ni faida ya pili ya kuwa na bajeti. Huna akiba, uweke akiba kwa sababu hukuwa na bajeti. Ukuiambia fedha yako iende kwenye akiba kama tulivyoelekeza hapo mwanzo.
Wapi? Ndio.
Lakini sasa faida ya tatu, kukuepusha na madeni.
Ya tatu.
Kuna watu wana madeni sana.
Watu wapokee simu, watu wanakimbia nyumba, ukimcheki WhatsApp ajibu, ukiuliza nini?
Ajibu.
Madeni.
Sasa kuwa na madeni sio jambo baya, kwa sababu kuna madeni mabaya na madeni mazuri.
Ndio.
Na sio sahihi kuogopa kukopa. Issue tu ni kwamba lazima uwe na deni zuri. Utofauti wa deni baya na deni zuri ni kwamba deni baya ni lile ambapo unakopa fedha kwa ajili ya kwenda kuitumia. Hata kama unaenda kutumia kwenye kitu cha lazima, hilo linakuwa ni deni baya. Deni zuri ni ile pale fedha unaoikopa kwa ajili ya kwenda kuizalisha. Umeona? Sasa ukiwa una budget itakusaidia kuepuka madeni mabaya. Kwa sababu gani? Kwenye budget inatakiwa uweke utaratibu wa kuwa na mfuko wa dharura kwenye bajeti yako. Kwa mfano, imetokea leo pap umefiwa, na amefiwa na mtu wako wa karibu. Inawezekana ni mume wako, inawezekana ni wazazi. Kwa usije ukaingia benki, ukaingia sehemu ukakopa fedha kwa ajili ya msiba.
Kwenda kumzika mtu.
Kwa sababu hiyo fedha itakusumbua kwenye kuirudisha. Kwa mfano imetokea umepata ajali, alafu umeambiwa matibabu labda ni India, milioni 10 zinahitajika. Unapata wapi hiyo hela? Sasa huwezi kuipata hiyo hela kama haukuwa na bajeti ambayo inazingatia kuweka mfuko wa dharura.
Okay.
Kwa hiyo budget inasaidia kuepuka madeni mabaya, yale madeni ambayo, kwa sababu watu wana madeni kwa sababu ya kushindwa kudhibiti kipato chao. Kwa hiyo hilo ni jambo la msingi na hiyo ni faida nyingine.
Okay.
Watu wengi wenye madeni kwa sababu wanashindwa kuwa na budget.
Haya, tupe faida ya mwisho.
Faida ya mwisho ni kuwa na kutumia fedha kwa kuzingatia kipato ulichonacho.
Wow.
Ili tuweze kufanikiwa kifedha ni lazima tutumie kipato kwa kuzingatia kile tunachokiingiza.
Ingiza.
Kuna watu kwanza hawajui wanaingiza shilingi ngapi kwenye biashara. Nishakutana na wafanyabiashara wa namna kwamba mimi sielewi napata faida au sielewi napata hasara, na sielewi kama ni faida ni kwa kiasi gani. Kwa hiyo budget itakusaidia kwamba wewe usitumie zaidi ya kipato chako. Kwenye kanuni ya fedha nasema usitumie zaidi ya 70% ya kipato chako kwenye kila mwezi. Hiyo ndo kanuni ya fedha nyingine inasema hivyo, usitumie zaidi ya 70% ya kipato chako. Kwa hiyo ukiwa na budget unajua kabisa kwamba mimi nitatakiwa nitumie fedha lakini zisizidi 70%. Unapotumia zaidi ya 70% ya kipato chako ndo unatumia fedha zaidi ya kipato chako.
Zaidi ya kipato chako.
Na hapo huwezi ukafanikiwa.
Okay. Tumalizie kwa kusema na mabinti. Nataka uambie kitu, ushauri wako kuhusiana na swala zima la budget. Binti unamwambia nini linapokuja kwenye swala la kupanga budget na umuhimu wake?
Okay. Okay, sawa. Kama nilivyoongea hapo awali kwamba binti, ili uweze kufanikiwa kuna mambo mengi unahitaji kuyazingatia. Lakini kuwa na nidhamu ya fedha na kuishi kwa budget ni jambo muhimu sana. Na kama huwezi kuishi kwa budget, siku zote utakuwa ni mtu ambaye ni tegemezi.
Kwa hiyo lazima ujitengenezee mazingira ya kuwa mtu ambaye unategemewa na sio tegemezi. Kwa hiyo ili uweze hivyo lazima uwe na budget ambayo inakuongoza katika matumizi yako. Kwa sababu watu wengi kupata fedha tunapata, lakini changamoto iko katika jinsi gani unatumia ile fedha. Kwa ushauri mkubwa ni kwamba kuanzia mwezi huu unaweza ukapanga budget katika kipindi kinachofuata cha muda unaofuata, au kuanzia mwezi wa pili hakikisha unajua mapato yako yote na hakikisha pia unajua unatumiaje hizo fedha. Panga, kwa sababu usipopanga jinsi utakavyoenda kuitumia fedha yako, utaenda kuitumia fedha yako kwa vitu ambavyo sio vya msingi.
Ndio.
Kwa fedha, utaratibu ni kwamba fedha unatakiwa upange utaitumiaje kabla haujaipata. Kwa hiyo huo ndio ushauri mkubwa sana. Lazima kwanza uwe na malengo binti, lazima uwe na malengo ya mwaka. Ni vitu gani vya msingi ambavyo unataka kuvifanikisha? Lakini ukiwa na malengo lazima pia uwe na budget ambayo itakuongoza katika matumizi katika kipindi chote cha mwaka na cha mwezi.
Okay, Victor umeongea mambo mazito. Najua kuna watu bado wana kiu ya kujua zaidi kutoka kwako.
Ndio, ndio.
Mtu akitaka kukutafuta kwa ushauri, maelekezo kama hivyo ulivyosema, watu hawapangi budget kwa sababu wengine hawajui namna sahihi ya kupanga.
Ndio. Ya, sawa sawa.
Unafanya hicho kitu cha kuwaelekeza watu, wanakupataje?
Ndio, ndio.
Tupe mawasiliano yako na namna unavyopatikana kwenye mitandao ya kijamii.
Sawa sawa. Asante sana. Kama nilivyokuambia, muda unaweza usitoshe kujifunza kila kitu. Kwa hiyo nina kitabu hiki kinaitwa Kanuni 20 za Fedha. Kama nilivyokuambia, kinaelezea mambo ya misingi ya kutengeneza, kutunza na kuwekeza fedha. Humu kuna kanuni 20. Kwenye budget humu pia kuna kanuni ya Parkinson itakusaidia. Unaweza kuwasiliana nami kupitia namba za simu zifuatazo ili kupata kitabu hiki na hata kujifunza zaidi. 07 44 12 66 40. 07 44 12 66 40. Napatikana pia kwenye mitandao ya kijamii kwa jina la Victor Mwambene, sana sana Facebook na Instagram. Lakini pia YouTube, kila Jumapili naachia video mbili ambazo zinakusaidia kukupa akili ya fedha pamoja na akili ya biashara.
Tumemsikia kaka Victor ameongea mambo mengi sana kuhusiana na kuwa na budget. Na amezungumza ili uweze kuweka budget unatakiwa uwe na malengo. Malengo ndo yanakuongoza na kukuonyesha kwamba ili uweze kuweka bajeti yako vizuri una lengo gani la kutimiza.
Yanakuongoza. Yes. Labda mimi bwana, mwisho wa mwaka nataka ninunue labda kiwanja. Kwa hiyo nitajua kila mwezi kwenye ile hela yangu ya mshahara au kwenye ile faida yangu kuna shilingi fulani naweka ili mwisho wa mwaka ninunue. Lakini kama una malengo, wewe unaamka tu asubuhi, unasubiri kulala jioni, unayopata unaitumia, hujui ipi unaweka, ipi huwezi.
Hata uelewi. Yaani na mabinti wamekuwa wahanga sana tena wa matumizi yasiokuwa na lazima. Na amesisitiza hapa kuna ile kutumia pesa kwa kutumia akili au kwa kutumia hisia. Wewe unatumia kwa kutumia nini? Hisia ndio yale mambo yani umekuta kitu hata hujakipanga. Unakwenda kununua pochi, unakutana na gauni umeingia.
Unashangaa tu hivyo. Umeingia kwenye gauni, umeingia kwenye pochi.
Umeona viatu umenunua. Yaani mimi na taratibu moja. Tena hiyo nilijikuta baada ya kuona natumia pesa afu sielewelewi. Nikasema jamani, hapa mchawi nani? Nikajikalisha chini siku moja. Nilipopata hiyo elimu nikabadilika. Nikienda mimi Kariakoo kwa mfano naenda kufanya shopping. Naandika kwamba kiatu mpaka tena najua mpaka duka nakosha pale duka nalokwenda.
Unajua hapa kiatu cha 20,000.
Yaani 20,000.
Liwalo na liwe 20,000.
Nikisema nanunua mtandio mmoja ni mmoja, hata nikikuta mitandio 30.
Moja.
Kuna siku nilikuwa na binti yangu, nikaa nachagua nikamwambia no, nataka mtandio wa blue, nataka pink, yani I concentrate on that. Kwa hiyo inakusa so nimekuta nimechukua wa blue, nimechukua.
Hata ukikuta mweusi mzuri unaacha.
Unakuwa kila siku wewe una pesa, una pesa, una pesa, kumbe ni matumizi yako. Na yote kwa sababu hauna budget.
Kweli, na hapo ndo mabinti wengi kweli tunapofeli jamani, eh? Umelala tu nyumbani na oya, kimewaka huku kidimbwi.
Umeinuka
Umeinuka huyo, umeenda kutumia ile uloificha ya ulitaka ufanyie jambo la maana, umeenda kutumia, bwana baba akitumaga tu nitakata, au nikipata tu mshahara itakujaga tu nyingine. Kwa hiyo unashindwa kufanya jambo la maana kwa sababu tu ya kuendesha na hisia na
hapo sasa, au sare au mabinti shughuli, kila shughuli wewe una nguo mpya.
umo makeup.
Kila shoga yako akienda kuvalishwa pete unaenda kushona, unapaka makeup, unaona kiatu kipya. Jamani, wewe ndo bi harusi sweetheart. Yaani tunapania tunataka tumfunike mpaka bi harusi.
Kabisa. Kwa hiyo naamini somo tumelipata kubwa mabinti, na kuanzia leo tutakuwa tuna nidhamu ya fedha. Nidhamu ya fedha ni muhimu, na amesisitiza pia kaka yetu pale kwamba hakikisha katika saiko yako au katika maisha yako kuna mtu hata mmoja kukuambia ukweli, bwana, hapa Teresa unafeli, unatumia hela vibaya.
Unaye? Unaye?
Mimi naye.
Okay. Na mimi nimeongezeka.
Asante. Mimi naye lazima hapo mtu akushtua, bwana, usifanye hivi, au kwa nini unaenda kununua hiki, eh? Kwa nini usinunue hiki cha shilingi fulani kina matumizi sawa?
Hiyo pochi umepigwa, twende nikuonyeshe chaka, la kuna kununua hereni kwa bei nzuri.
Kwa hivyo, kwa nini unanunua dishwasher wakati unaweza ukampa mtu akakuoshea vyombo labda kwa shilingi fulani, au ukaosha vyombo mwenyewe?
Yes.
Yaani lazima ipo mtu ambaye akukushtua, bwana, hichi unachofanya sio.
Yes. Okay.
Utakuwa umeona mengi, umejifunza vingi kutokana kwenye mada zetu ya Jamvini siku ya leo, lakini hatukuishia hapo. Si pia tunakuletea sema, oh, huyo mtaalamu anaongea tu kitaalamu. Sasa kuna mabinti ambao tumezungumza nao mtaani, wanaongea kwa lugha yetu. Twende tukawasikie na wenyewe wana kipi cha kutuambia kuhusiana na umuhimu wa binti kupanga bajeti. Twenzetu kwenye Tujuzane.
Hello, kwa majina yangu naitwa Janet Ruben. Siku ya leo napenda kuongea na mabinti juu ya kuwa na bajeti katika pesa ambazo tunakuwa tunazitafuta. Mabinti wengi tumekuwa hatuna bajeti, hivyo inatupelekea kuto kutimiza malengo yetu kwa wakati. Wakati mwingine unakuta binti ana fedha lakini hushindwa kuitekeleza malengo yake kutokana na anapokutana na kitu chochote kizuri hutamani kukinunua. Akiona pochi ananunua, akiona eleni, viatu nini ananunua. Hivyo humpelekea sana kununua vitu ambavyo vinaweza kumpendezesha, kumuonyesha katika muonekano mzuri na kushindwa kutekeleza malengo yake au kuyaboresha. Hivyo nipende kuwashauri mabinti wenzangu, inatupasa kuwa na bajeti. Hata kama kupendeza binti ni wajibu na inatakiwa kupendeza, ila huo unafanya vitu kwa bajeti. Unapoona kwamba nimepata kiasi fulani, hiki niweze kwa ajili ya malengo yangu na hiki nifanye mahitaji yangu.
Kwa majina naitwa Halima Sefu Ali. Msichana anatakiwa kuwa na bajeti ili aweze kufanya mambo yake mwenyewe binafsi, asiweze kumtegemea mzazi moja kwa moja au kumtegemea labda tuseme boyfriend wake au watu wengine. Namshauri msichana ili aweze kujiwekea bajeti yake au akiba yake, anatakiwa awe anajishughulisha labda na ujasiriamali, kufanya biashara ndogo ndogo ili kujikimu mahitaji yake binafsi.
Kwa majina naitwa Madam Neema John. Napatikana hapa Sinza Bamaga, ni mwalimu wa watoto wadogo. Lakini cha muhimu zaidi nilikuwa napenda kuongelea kuhusu wasichana. Siku hizi wasichana tuna bahati, tunapata hela nyingi. Unaona, kuna wengine wanafanya kazi, lakini unakuta hela ambayo anaipata hawezi kuiwekea bajeti nzuri. Ingawa hata kama unapata kipato ni kidogo, jaribu tu kumeki nyingine. Kwamba kwa mfano labda nachukulia mfano, kwa mfano unapata 100,000, tenga labda hii 50,000 sitaki kuigusa. Unaiwekea malengo, pengine labda hii 50,000 nitaiweka 50,000 kwa mwaka mzima nitakuwa na shilingi ngapi? Unaona, weka malengo, labda nikitimiza kiasi fulani, labda nitanunua kiwanja, nitanunua kitu fulani cha muhimu zaidi. Lakini unakuta wasichana wengine hela anaipata anaitumia tu, anaitumia katika matumizi ambayo sio sahihi. Kwa hiyo mi napenda kuwashauri hivi, utumie kipato chako vizuri, kwa sababu maisha ya sasa hivi sio kama ya zamani. Sasa hivi maisha ni magumu sana. Kwa hiyo wasichana na washauri muweke bajeti nzuri. Wewe usione labda umeshaweka hii bajeti 50,000, kuna kitu, kuna mkoba ule pale, ule mkoba ni mzuri sana. Unaenda kuchomoa tena ile bajeti yako ambayo umeimeki, unaenda kutoa pale, utakuwa umeshaharibu tena malengo yako.
Tumewasikia mabinti na vijana mbalimbali wakieleza kwa nini ni muhimu binti kupanga budget, na tunaona budget jinsi zinavyowasaidia watu wengi, kwamba wanakuwa na nidhamu ya fedha, anakuwa anaweka kiasi fulani pembeni mpaka baadaye kinamsaidia, anakuja anafungua biashara, ananunua asset yoyote, na yote hiyo ni kwa sababu anakuwa na budget. Na kuna namna nyingi binti za kuweza kujitunzia budget. Unaweza ukaingia kwenye michezo, unaweza ukaingia kwenye vikoba, vyote hivyo vinakusaidia kujitunzia.
Vikoba, UTT AMIS na vitu kama hivyo. Yes, mimi niseme tu, binti, ukitaka kuacha kuwaita watu waliofanikiwa ma Freemason, anza kupanga budget. Ukipanga budget ni hatua ya kwanza ya kukupeleka kwenye uhuru wa kifedha. Wazungu wanaita financial freedom.
Yaani hiyo ni muhimu hasa kwa binti, maana hutonyanyasika. Mtu atakwambia nini?
Hutonyanyasika ukiwa na uhuru wa kifedha, yani hutonyanyasika kwenye mahusiano, hutonyanyasika kwenye jamii, hata mitandao ya kijamii haitakunyanyasa.
Haitakunyanyasa kwa sababu wewe utakuwa unafanya mambo yako, mtu anakusema Wewe uko Dubai ulijitunzia zako fedha yako, umehangaika mwaka mzima, mwezi wa 12 uko zako Dubai, mtu anakusema kwenye mtandao wewe
Inakunyanyasa nini? Unaumiaje wakati bata unajilisha mwenyewe jamani, yani
hivyo. Umenunua zako kiwanja, umejenga nyumba yako kwa ajili ya kupanga bajeti.
unaona eh?
Nani yani nini kitakusumbua hivyo?
Hamna kitakachokusumbua. Tuache kuwaita watu mafreemason waliofanikiwa sana sana. Sasa hatuwezi kuacha kama hatupangi bajeti. Hiyo ndio iwe hatua yetu ya kwanza.
Kabisa. Sasa tuende tukamsikilize mzazi ama mlezi anatueleza nini, kwa nini ni muhimu binti kupanga bajeti.
Kwa majina naitwa Glory Clement Ng'ombo, natokea Bamaga. Kwangu mimi ninapenda kuwashauri mabinti kwamba umuhimu wa kutunza bajeti, kwamba ni muhimu kwetu sisi wadada kujiwekea bajeti kwa sababu itatusaidia sisi katika malengo yetu. Mdada usipokuwa na bajeti hauwezi ukakava malengo yako. Sawa, ndio tunajipenda, tunapenda kupendeza, lakini tukisema kwamba kile kipato tunachokipata tukakitumia kwa yale tunayoyaona kwamba nataka nipendeze tu, lakini ukashindwa kufocus kuangalia kwamba malengo yangu nataka kuja kuwa nani au nataka kufanya kitu gani, basi nisipokuwa na ile budget nitafeli katika maisha. Kwamba basi nitakatika mshahara wangu ule naupata ninatenga fungu kwamba basi nataka nianzishe biashara, nataka nifungue kitu fulani. Kwa katika ile fungu ambalo nimelitenga kwa kila mwezi, ninapolitenga kwamba linanisaidia mimi. Pengine basi hata katika kuweka malengo kwamba yapo mambo mengi ambayo tunaweza tukasaidia, labda ni wazazi au kwangu mimi binafsi. Ndio mimi ni mwanamke pia nahitaji pia matumizi binafsi kwangu mimi mtoto wa kike. Kwa nisipokuwa na ile budget kwamba nikabageni kwamba kwangu mimi binafsi katika malengo yangu au kumsaidia mtu mwingine, nisipokuwa na budget nitashindwa kumudu. Kwa hiyo unakuta ule mshahara wako unaopokea unaisha kwa vile vitu unavyoviona kwa macho pasipo kujiandalia bajeti wewe binafsi. Kwa hiyo niwashauri tu mabinti wenzangu, ni muhimu na ni vizuri kuwa na budget inayoeleweka, inayokuongoza wewe katika focus yako ya maisha. Usipokuwa na budget utashindwa kuongoza malengo yako.
Tumemsikia mama kwenye Sema Naye hapo, ameongea mambo mengi, amesisitiza jinsi gani binti ukipanga bajeti unavyokuwa huru na matumizi yako, lakini muhimu zaidi unakuwa unaweza kutimiza malengo, na kama tulivyosisitiza jamani tokea mwanzo, unakuwa unaweza kujiwekea akiba na mfuko wa dharura.
Na hapo pia tunakumbushwa kwamba wazazi ama walezi tuwafundishe watoto wadogo zetu jinsi ya kuweka budget kuanzia wakiwa wadogo. Hakikisha unapompa asubuhi 1000 labda hela ya kutumia shule, basi unamwambia hakikisha rudi na change, yani tumia ibaki, kesho nitakuongezea pale ilipobaki.
Ndio
Ajifunze kuweka budget kuanzia akiwa mdogo, kwamba ajue kila hela anayotumia kuna kiasi lazima kibaki.
kibakie.
Au dada lao unatuambiaje? Wewe ndo una experience mama la mama.
Nasema mie tena kwenye watoto yes, inasaidia hata unapokwenda kufanya matumizi na mtoto. Kwa mfano labda kuna kununua vitu vyake binafsi vya shule au vya nyumbani, unatakiwa unaandika naye na unamwambia kabisa, okay, hii shilingi ngapi tutanunua kiasi fulani, hii tutanunua nusu, tutanunua ili, kwa nini tunafanya hivyo? Inamjengea mtoto, anajua kumbe aha, kwenye matumizi kuna mpango unatakiwa upange. So kwa sababu hela ipo basi inatumika tu, na unamwonyesha kwamba unaona jinsi tulivyofanya hivyo, unaona jinsi gani tulivyofanikiwa kusave, umeona kwamba kuna machaka pia ya kununua vitu na tunaweza kusave hela na hela tukafanya jambo lingine.
Kabisa.
Anaendelea kujifunza. Na nikwambie tu, mtoto ukimfundisha kitu akiwa mdogo ataishi nacho maisha yake yote, kwa sababu ile inakuwa ni kama mbegu ambayo umepanda kwenye ardhi.
Maisha yake yote. Hapo ulipoongelea kuhusu kuandika vitu, nishamsikia mtu mmoja naye hivyo hivyo alisema kwamba mimi nikienda na wanangu ili wajue kwamba hela anayotumia ni kwa bajeti, namwambia tuandike pamoja vitu tunavyovitaka. Kwa hiyo ikatokea tumeenda kununua na akatokea akataja kitu kingine cha ziada ambacho kiko kwenye karatasi, naambia akikuwepo hapa.
Na akikuwepo kwenye karatasi letu huyo mimi.
Kwa hiyo anakuwa anajua kabisa haya sio makubaliano yetu, hela ina mipango.
Next time. Yes. Ni kweli kabisa.
Basi safi kabisa, tumesikia hapo. Sasa tunaelekea kwenye kipengele chetu kingine ambacho ni ua linalochanua. Tunaangazia mabinti mbalimbali wadogo wadogo, wanafanya vitu vikubwa sana katika jamii. Kwa hiyo tuende kwenye ua linalochanua tukaone tunaye nani na atatu inspire vipi sisi kama mabinti. Karibu kwenye ua linalochanua, sehemu pekee ambapo tunakutana na pisi kali, pisi zilizonyooka, Pisi zenye madini, zenye ushawishi katika jamii, wafanyabiashara, wenye vipaji. Hapa ndo sehemu pekee ambapo tunaweza kuwaona na wakatupa madini ambayo yatatutoa sisi mabinti kwenye ukawaida na kuwa mabinti bora. Karibu. Leo tuko na dada hapa, ni mfanyabiashara pia, atakwenda kujieleza yeye ni nani, anafanya nini. Hebu tuende tukamsikia akajitambulisha ili tuweze kupata kumjua zaidi na zaidi na tuone atatuinspire vipi sisi kama mabinti. Karibu sana TBC2.
Asante.
Naamini mtazamaji anapenda kufahamu wewe ni nani na unajishughulisha na nini.
Ah, okay. Kwa majina kamili naitwa Karen Ebios Lukosi, na miaka 22 na ni mwanafunzi, vilevile ni mfanyakazi. Nimemaliza chuo mwaka 2021 UDSM, nilikuwa nasoma accounts, na pia nilikuwa nafanya kazi as an intern kwenye auditing firm as an associate consultant, ambapo nilikuwa na deal na tax na audit ambayo until recently January mwanzoni, na vile vile najishughulisha na biashara ambayo inaitwa Heartstrings by Karen, ambayo inadili na maua na any types of gifts.
Hongera sana Karen.
Asante.
Tumefurahi kufahamu na hata mtazamaji nyumbani ameshakufahamu na anajua sasa unafanya nini. Yes, umetuambia una biashara yenye jina la Heartstrings.
Yes.
Why Heartstrings? Heartstrings ni nini? Kwa nini Heartstrings? Hebu tufafanulie tuweze kufahamu.
Okay, funny fact ni kwamba before kuingia chuo nilipursue PCB. Kwa hiyo najua jua vitu vya biology.
Oh.
Kwa hiyo kuna siku nilikuwa nimekaa tu ofisini around November and I was complaining to God, sina hela. Nimekaa sina hela, afu I just had a voice, maana I'm kind of prayerful. Kwa hiyo I just had a voice kwamba you are sitting on your talent. Nikiangalia mimi I can sing. Kwa hiyo I thought maybe anaongea kuhusu kuimba. Lakini it was like no, not that. I can also write. Kwa hiyo akaniambia, why don't you just use your writing skills ufanye kitu. Kwa hapo hapo nimekaa ofisini, nikaingia kwenye this app inaitwa Canvas, nikaanza kutengeneza posters za Heartstrings kama biashara ya uandishi. And then nikawa namwambia Mungu kwamba uandishi hautonitoa kivile, maana it's not like not every person anapenda kuandika vitu vyake au kujiexpress through writings. Nikaamua kuifanya iwe broader na nikaona napenda sana acts of service. Alafu gifts ni part of acts of service.
Yes, yes.
Kwa hiyo nikaona ni heri nikiexpand iwe
Labda nikukatishe hapo act of service. Inawezekana kuna mtu mwingine afahamu pia act of service ni nini.
acts of service. Acts of service ni kuna this thing inaitwaga love languages, ziko tano.
Lugha zaitwaje? Za upendo au za kupenda mtu, za kumuonyesha mtu jinsi gani anapendwa.
Lugha za yeah, ziko tano. Moja ni hearts, I mean acts of service, ya pili ni words of affirmation, ya tatu ni quality time, ya nne ni mbona nachanganya? Ziko tano lakini physical touch na nyingine inaitwa gifts, receiving gifts.
Physical touch.
Thank you for reminding me. Sasa mimi napenda sana acts of service, yani kumhudumia mtu inanipa sana furaha. Na moreover nikiona mtu anafurahi because of what I'm doing, inanifariji zaidi. Kwa hiyo from that point nikaona this is my thing. Kwa ndo
Ukaamua udeal hapo.
ni deal hapo. Yeah.
Ehe, kwa hiyo nani ikawaje sasa mpaka ukaifanya ikawa business? Maana sawa ulianza kuweka posters nini, lakini ikawaje mpaka ukaifanya ikaja kuwa biashara?
Ah, okay. Okay. Kufanya kwa biashara actually ni mimi nilikuwa ni customer mzuri sana wa Trudy Events, ambaye from being a customer to a sister. Maana ndo mtu ambaye namconsult kuhusu kila kitu. Yaani nilikuwa namwambia mimi sijui hichi, ananifundisha, sijui price quotation, how to read the market. Yaani she teaches me almost everything. Kwa hiyo nikakaa siku nikamwambia mimi hichi kitu sielewi. Ananiambia njoo. Hichi ni nini? Kwa hiyo mtu ambaye yaani ukitoa vitu vingine other factors ambazo ni personal, sijui labda familia, sijui labda history, mtu ambaye ameniinspire sana ku go broader than this ni Trudy, ambaye jina yake kamili ni Gertrude. Yeah, Gertrude.
Umetueleza kwamba Heartstrings ilivyoanza ulikuwa kama unatengeneza posters, si ndio?
Yeah.
That means ulikuwa unaziandikia maneno.
Not really. My friends, I'm sorry, my friends, most of them, yani tuseme 99.9% of my friends, wengi hawajui kuandika au kujiexpress their feelings.
Oh.
Kwa hiyo ananiambiaga like niandikie caption. Nifanye hivi, labda kuna one of my friends anapendaga nimwandikie message za kumtumia mchumba wake, sijui apologies, sijui condolences. Kwa hiyo from that ndo nikaona people do not know how to communicate au kuexpress their feelings au any kind of affection. Kwa hiyo nikasema why not go for this, kuwasaidia tu watu kwamba Yani unaweza tu ukaja kwangu ukaniambia mimi labda I feel this for Teresa, lakini I don't know how to tell Teresa this. Kwa mimi I'll just idealize what you want to tell her, alafu na keep into writing. Yeah.
I say, kumbe na yenyewe ni art, jinsi ya kuexpress your feelings na emotions.
Yeah.
Sikufahamu. Leo ndo nimejua. Sasa na wewe haya maneno au hizi vocabularies unapata wapi hizi hayo maneno ambayo unayaandika, unamwandikia mtu mpaka au mtu anakuelezea kwamba anataka kumweleza mtu kitu, unapata wapi haya maneno mazuri matamu ambayo unayaandika na mtu akimtumia mtu anajisikia vizuri? Wewe unapata wapi?
Mimi I'm so into music. Music sana, na pia na read sana poetry. I'm a poet. Kwa hiyo I check other people's works, naangalia wanafanya nini. I read. Kwa hiyo sometimes unaweza kukuta sio kazi yangu as per se, lakini nimetwist maneno ya mtu kwamba nishawahi kuonaga mtu zamani aliandika, labda I read a book. Kwa hiyo I put that, au mwenyewe tu I have this thing, naweza nikaangalia kitu alafu nikaanza kukiidealize kwamba hichi kitu ingekuwa ni maneno yangu ningemwambiaje huyu mtu.
Ilikuwaje mpaka ukafikiria kwamba haya maneno naweza nikaweka labda kwenye mto, nikayaandika na nikampa mtu kama zawadi, akajisikia vizuri, au nikaandika kwenye kikombe? Yaani hii ilitoka wapi? Ilikuwaje?
Okay. Mara kwanza, unajua mimi ninavyoona kumpa mtu zawadi ambayo haina any words au ipo tu plain ni kama kitu kingine. It's just like mimi mwenyewe niende tu dukani nikanunue kikombe nikitumie daily. But if I come to you with a cup ambayo imeandikwa maneno mazuri, mfano Teresa, you are my this, my this, my that. Washangaa mtu kila siku asubuhi anakuambia kikombe changu, kikombe changu, kwamba hataki kutumia kikombe kingine zaidi ya kile kikombe chake.
Kweli kabisa. Zaidi ya kile kile.
Na mfano hata kama kikombe kile kikivunjika, replacement inakuwa ni vigumu kwa sababu aliyenipa sijui nini nini. Unlike if I just go nikanunua tu kikombe ambacho kiko plain nikakupa, I can replace that hata kama kikuvunjika at any time. It won't be carrying any thoughtfulness and so and so. Kwa hiyo nikasema kuzipa zawadi more meaning, kwamba isiwe tu just a plain gift kwamba I can buy this for myself. Huyu mtu alinifikiria akaona ni vyema niwe kila siku nikiamka asubuhi I can hold this cup, afu naona pale picha yangu labda with certain words. Yeah, asante.
Pengine je, una mpango wa kufanyia, ulisema ulikuwa kwenye auditing firm kabla, ambayo umefanya kazi ambayo sasa hivi umeacha kwa sababu unaendelea na masomo.
Yeah.
Je, una mpango hapo mbele wa kukifanyia kazi ulichosomea au basi utaendelea kuipanua biashara yako?
Actually I wish to multitask. Maana unajua I have a, yani na history na accounts. Mimi huwaga sijui accounts kabisa. Kwa hiyo nimeipambania kinagaubaga. Kwa hiyo itanipa sana faraja nikijiona na excel in business na pia career wise nikigrow itanitia sana kwamba I worked something hard, yani I worked hard for something alafu nimekuja ku pay off. Maana sasa hivi na sit for my CPA exams. Nimebakiza mtihani mmoja. Kwa hiyo itakuwa sasa haina maana to go that far alafu nikaiachia iende tu, yeah.
Uiache tu usifanyie chochote.
Kwa hiyo I'll be happy my career iki kick off na my business iki kick off pia.
Kwanza nikupongeze. Maana mimi mwenyewe form 1 mpaka form 4 nimesoma business. Lakini nikaona isiwe shida. Nikivyoenda advance huko nikaachana nayo, maana niliona bookkeeping inanipiga chenga, hesabu inanipiga chenga, nikasema ya nini mie. Kwa hiyo nikupongeze, na ndo tunachokitaka kwa mabinti, tusiwe watu wa kukata tamaa mapema.
Yeah.
Kwa hiyo licha ya kwamba kitu kimekusumbua, lakini bado umegangamana mpaka hapa tunakuona umebakiza mtihani mmoja wa CPA.
Bado bado. Yeah.
I believe the next time we meet itakuwa CPA Karen.
Takaisha. Amina, amina.
Okay, role model wako kwenye masuala mazima ya biashara, hasa kwenye hichi unachokifanya kuhusu mambo ya zawadi.
Yeah.
Yeah. Nani anakuinspire sana na unapenda na kwa nini?
Ni Gertrude. Gertrude, Trudy, Trudy Events. I mean Trudy Trends au Trudy Events. She's so kind jamani. The first time nimeongea naye, unajua kuna watu wana tabia ya kudharau wateja. Mimi nilikuwa ni mteja kwake. Lakini she did not care kwamba nilikuwa tu nanunua kitu cha 14,000 mifuko. Lakini her customer care was like kama nimenunua kitu cha milioni. From there nikasema why not buy something for 50, nikamnunulia mtu maua. Na suddenly nikaanza kupanda kuja kugundua kwamba she's so, and not only to me lakini kwa watu wengi, she's so accommodative. Kwa from that point akaanza kuniinspire kwamba yeah, she was so kind.
Kwamba na wewe unaweza ukafanya hivi kama mimi.
Yeah.
Kwa hiyo alikuelekeza pia namna ya kuifanya.
Yeah, she taught me like everything that I know. Ukitoa vile ambavyo ni apart out of my creativity, vingine vyote the toppings, yani the addings kaziongeza yeye. Yeah. Kwa mimi ni kazi ya mikono yake.
Sawa.
Yeah.
Naamini hamna kazi ambayo haina changamoto.
Yes.
Katika hii biashara, nini hasa ambacho kimekuwa so challenging kwako? Yaani ni changamoto Na labda umeitatua au unatamani kuitatua?
Changamoto kubwa ni kuamka kila siku na new things, eh? Usiwape kitu watu wasikizoe kitu chako, wasizoe kazi yako.
Watu wanazoea.
Yaani kwamba kila siku mtu unampa kitu kipya. Hiyo pia ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo your head is working 24/7, kwamba unaweza kuwa tu umekaa hivi lakini your head is like on fire. Another changamoto pia ni customers. Unajua watu tuko tofauti, we have different personalities, we talk differently. Kwa mtu anaweza kaja kwako akakuongelesha vibaya, lakini because you are ni mteja, kwa hiyo you have to bow down.
I swear. Ni mteja na wewe ndio mfanya biashara.
Sometimes unashangaa mtu unaweza uka bow down mpaka ukasema, "Ah, this is too much."
Siwezi.
Lakini sasa according to Trudy, Trudy ananiambia kama tu mtu anakupeleka sehemu ambayo unaweza kama utamjibu vibaya afa akakupa bad reviews, mwambie tu asante, karibu tena. Kwamba like tusifike mbali. Maana kuna some customers ambao wanapenda sana kuintimidate. Mbona unauza bei? Mbona wengine wanafanya hivi? Mbona hii? Like kwa hiyo inakuwa discouraging.
Anakutisha, mbona unauza hii, mbona fulani anauza vile? Sana unauza, kwa nini ukwenda kununua kwa huyo umekuja kwangu?
Yeah, exactly. Kwa hiyo inakuwa kama kwa mtu ashaniulizaga kuhusu maua, nikamwambia mfano this bouquet ya maua ni 50,000. Akaniambia sawa, nitachukua kesho. Sasa sometimes we have to buy flowers mapema ili kuzikeep fresh vizuri. Sasa before kusema ninunue kitu, kaniambia muulize tena. Akaniambia sorry, nishapata mtu mwingine ananiuzia for 35, the same same bouquet.
Oh, fikiria ungekuwa umeshanunua.
When this girl tulikuwa tunafundishwa wote na Trudy, alinunua hivyo hivyo maua almost ya laki. Mtu alikuwa ametaja order maua matatu tofauti. Baadaye ameshaandaa tayari, kishafunga, the girl ka cancel order. Sasa maua anapeleka wapi? Kwa hiyo inakuwa ni challenging kwamba most of the customers hawapendi kulipa advance. Sasa how will I trust you kama unataka this thing from me kwamba
Kweli utachukua. Je, mimi nikinunua utakinunua au ndo kitanidodea hapa?
yeah, utakinunua au kitani nini? Kwa that girl cried mpaka sasa mtu asema sasa hata kama ukilia tunakusaidia. Yaani kwamba zaidi ya kumtia tu moyo kwamba, lakini customers are very challenging, very challenging, alafu they're very demanding pia.
Basi tena. Lazima upambane.
Kwa hiyo you're trying to meet every person's demand. Alafu muda mwingine mtu hawezi kujali kwamba umhudumie peke yake, unahudumia watu wengi, mtu afikirii hicho kitu.
Nikupongeze kwamba hujakata tamaa. Licha ya changamoto nyingi ambazo umepitia, naamini kuna vitu unajivunia, kuna faida umepata toka uanze Heartstrings mpaka leo. Ni kitu gani when you look back unasema I'm proud of me?
Actually, Heartstrings na only 3 months and cha kwanza ninachojivunia ni kwamba my friends wananirecommend kwa watu sana. And unexpectedly, shangaa tu mtu ameniambia, anasema tu Teresa kaniambia nikutafute. Au shangaa Teresa sijaongea naye almost 3 years. Bado tu anaona tu post zangu, ananiambia Teresa kaniambia nikutafute, you can do this, you can do this.
Oh.
Kwa hiyo hata kama muda mwingine mtu anaweza kuwa huna hela ya kufanya ile ads za Instagram, maana page inakuwa, lakini unashangaa word of mouth inafika kwa watu kwamba mtu fulani anafanya kitu fulani, mtu fulani anafanya kitu fulani.
Yeah.
Au kama tuseme my first customer wa maua alikuwa ni mdada. I thank God kwamba aliyempa maua right now they're dating, kwamba they're just friends, but through Heartstrings and the customer service, sijui na maneno nilomwambia, ambayo kwa ni maneno yangu, sio maneno ya mkaka, ni maneno yangu.
Walikwambia tu andika chochote utachoandika.
Alisema tu andika chochote tu andika. Mimi nikaandika, nilivyoandika the girl was moved. Kwa hiyo they started dating. Wengine wananiambia wanasamehewa huko jamani. Kwa hiyo inakuwa ni kama ni simple reviews, lakini inakuwa inanipa moyo kwamba I can do this more. Yeah.
Tunakushukuru sana Karen.
Asante.
Tumekuwa na saa mzuri sana na wewe, lakini pengine kwa mawasiliano zaidi, mitandao ya kijamii, mtu kama anataka kuvisit social media yako aone unachokifanya, unavyofunga zawadi, au anataka na wewe umfundishe ajue namna ya kuifanya hii biashara, umpe ushauri.
Asante. Yeah.
Kwa hiyo tungeomba utuachie mitandao yako ya kijamii pamoja na namba zako za simu.
Sawa. Okay, Instagram napatikana kwa Heartstrings by Karen. Heartstrings_by_Karen. That's my IG. Na namba yangu ya simu ni nitaje? 0762 28 07 57. It's available kila sehemu kwenye calls na WhatsApp.
Tumemuona mrembo Karen. Binti huyu ni mdogo, hana umri mkubwa, lakini ameanza biashara yake ya kufunga zawadi. Mimi sasa sijui aliwaza nini, unajua eh?
Yaani yeye anasema kwamba ana kipaji ndani yake, anapenda sana kuandika na ameanza kuanzia mdogo. Mama yake alikuwa mwalimu wa Kiingereza, kwa alikuwa anampa kazi za kuandika, kwa akaanza kupenda kuandika.
Ndio.
Baadaye hakujua kama kile ni kipaji. Kazini mambo yakaanza kuwa magumu, akasema Mungu, sina hela na nataka nipate kitu kingine cha Cha kufanya.
Ndio, ila nina nini mkononi?
Kwa hiyo akasema ghafla ikaanza kuja mtu anataka labda, mimi na huyu labda nimemkosea, nisaidie kuandika message. Ndo akawa anasaidia vile kuandika kuandika. Baadaye akaona, kwa nini nisigeuze hii nilichonacho kipaji cha kuandika biashara?
Iwe biashara.
Anasema kuna rafiki yake ashawahi kumwandikia nyimbo na yeye pia anatunga nyimbo, lakini pia ndo akawa anachukua labda mto, anautengeneza mto vizuri, anauandikia pale maneno, kikombe anakiandikia maneno mazuri. Kwa hiyo ukienda kumpa zawadi, maneno matamu kidogo.
Na anakuaga maneno matamu. Yanatusaidia kupunguza makali ya mambo.
Ndio hivyo, na anasisitiza kwamba zawadi isiwe tu zawadi, zawadi lazima iwe meaningful.
Ina express pia the feeling ambayo iko ndani yako.
Ehe, sio unampa tu mtu. Inapendeza hata ukimpa mtu zawadi, leo alichotufundisha Karen. Inapendeza hata ukimpa mtu zawadi, umpe na kinoti pembeni. Pale ndio inakuwa meaningful.
Afu waga inaacha kumbukumbu.
Sio ehe.
Unajua ni kweli, yani mtu anaweza kaisoma ile noti hata mara 100.
Umeona?
Inamuingia. Jamani, Karen ametuhamasisha. Mimi nimependa pia yeye bado, lakini pia anasoma, tena anasoma kozi ngumu CPA, lakini hajachagua kujionea huruma.
Yes.
Amekubali kushika vote viwili. Huku ana biashara yake na inaenda, huku ana shule na amesema shule ata graduate.
Na sasa graduate amesema account ilikuwa ngumu kwake, lakini mpaka sasa hivi anasoma hiyo CPA.
Vizuri sana.
Kwa hiyo mabinti tunaendelea kuoneshwa kwamba usikate tamaa kirahisi, tunakomaa mpaka kinaeleweka, au sio?
Kinaeleweka. Na habari ndio hiyo. Tumeshamuona dada Karen ametuinspire, ametuhamasisha mambo mengi. Sasa tuenzetu kwenye kipengele chetu pendwa, chuku chuku.
Chuku chuku.
Hapa tunakupa dondoo, maujanja wewe binti kukufanya utoke kwenye ukawaida na kuwa binti bora.
Alafu nikwambie nini?
Leo tuna
Chuku chuku pia inatusaidia sana kutunza budget, kwa sababu tunakufundisha namna ya tu vitu ambavyo vitakusaidia, labda usiende saluni, ujifanyie mwenyewe nyumbani, usinunue kitu, utengeneze mwenyewe.
tu vitu vitu. Ndio. Hivyo hivyo.
Kwa hiyo leo kwenye chukuchuku dada lao tunaonyesha nini?
A surprise.
Kwa majina naitwa Skola Mzirai, mimi ni mmiliki wa Naughty Beauty, tupo hapa Kivulini. Leo tutajifunza namna, nitawafundisha namna ya kupaka lipstick. Na mimi kwa sababu na deal na wateja wengi, napenda ninunue lipstick za aina nyingi, yani lipstick za aina nyingi ili yani kila mtu kama anataka rangi fulani niwe nayo hivyo. Kwa hiyo yani kuwa na lipsticks nyingi, yani unakuta viboto kama vyote, napenda tu ninunue hii hapa ya set kabisa, ambayo inakuwa tu imebananisha zote hapa. Yeah, na natumia na brush kwa sababu ya kiafya, kila mtu na mdomo wake, huwezi jua yani huwezi jua ni ana tatizo gani kwenye mdomo, kwa hiyo hairuhusiwi, yani hairuhusiwi kabisa kwamba unapaka tu yani lipstick hapo hapo, yani watu wanashare vile vibrush, umeona eh? Kwa hiyo yani kila brush na mteja mmoja, umeona eh? Kwa hata kama ni hii hapa, hata kama ni hizi hapa hutotumia, sijui hutotumia nini, hata kama ni sio kama zile za vichupa, lakini hata kama ni hii hapa unatakiwa utumie brush kwa sababu huwezi jua yani hapo umetumia brush alafu ukapaka kwa huyo mteja labda ana tatizo fulani, alafu utumie the same brush, inakuwa sio vizuri kiafya, umeona eh? Kwa hiyo yani kila mtu na brush yake. Kwa sababu hizi ni lipstick zenye mafuta, hamna haja ya kumoisturize na nili lipstick lips zake hivyo. Lakini kama ni lipstick kavu, nini lipstick ile kavu, unatakiwa ni upake hata ka lip balm kwanza, alafu ndo uweke lipstick. Yeah. Lakini hizi zina mafuta kwa hamna haja. Kwa hiyo leo kwa sababu amevaa kijani, tutaenda tu na a nude look, ambayo yani nude ni unaweka brown kwanza, unachonga nini kwenye huu mstari, yani mstari kabisa unauona wa mdomo wa mtu. Kwa hiyo unaichonga, na napenda nitumie hii ya flat ili iweze kuchonga vizuri mdomo. Alafu naisafisha tu na wipes hapa, na utoa ule brown. Alafu sasa napaka hii ya katikati. Ukiona hii rangi ilivyo kali unaweza ukaogopa ukasema nini hiki jamani, lakini mwishoni utaona itakavyo blend. Unaona kama hapa imezidi, kwa hiyo unapitisha tu ile brown kidogo ili ipotee ile nyeupe. Yaani wewe tu na ubunifu wako unachanganya tu rangi Lakini mara nyingi ya katikati inakuwa ndo ina shout. Ndio hivyo unakuwa umechanganya rangi tatu. Kwa hiyo ndo nude. Kwa natumaini mmejifunza namna ya kupaka lipstick, tena mchanganyiko wa rangi hata tatu, hata nne mnaweza kutumia, hata tano, wewe tu na ubunifu wako.
Tumetoka kwenye chukuchuku na tumeona namna ya kupaka rangi ya mdomo au wazungu wanaita lipstick. Ehe, jamani, kumbe lipstick na yenyewe ina tip eh.
Kama hii.
So bado unapaka mpaka huko juu. Hivi kumbe unaweza kuongea mpaka huko juu mambo yanaharibika.
Wewe uje kuona au mwingine anapaka mpaka inazidi huku au mwingine mpaka inatokeza huku eh.
Huko pembeni, yani mambo yanakuwa vurumai.
Kumbe na yenyewe ina process, unatoka kwanza cha kwanza, cha pili, yani mpaka unafikia lipstick inakaa sawa.
Mambo yakae sawa. Mimi nimependa ambavyo ametuonyesha, kumbe bwana unaweza ukachanganya rangi hata tatu, ukapata rangi fulani hivi amazing.
Wazungu wanaita ombre wenyewe.
Mtu akasema jamani, hiyo lipstick umenunua wapi?
Lipstick gani?
Unajichekesha chekesha kama chizi kaona jalala jipya.
Kumbe umepaka lipstick. Kumbe umepaka zako lipstick aina mbili tatu umezichanganya pale.
Kumbe una siri. Yes. Kama pale kapaka tatu, kwa mambo yameenda, yani imekuwa yani alivyoanza moja ya pili mpaka ya tatu ikatengeneza rangi nzuri.
Pili haya tatu.
Kwa jamani tumejifunza. So unapaka tu lipstick hata mwenyewe nyumbani.
Ndio hivyo.
So basi unapaka, bora umepaka shoga yangu.
Yes.
Tumekuonyesha tip, itumie basi mpendo wangu. Paka lipstick kwa kuzingatia. Unaendelea kupendeza, unaendelea kuvutia. Usisahau wewe ni binti bora. Binti bora jamani hapaki lipstick mpaka ikampitiliza.
Kabisa, binti anayetazama Binti Bora tunategemea uwe mfano kwa wengine, eh? Lips ipendeze, tumekuletea huo mfano na bado tutakuletea aina nyingi. Zipo aina nyingi. Sio tu hii, unaweza ukafungua YouTube ukaangalia namna nzuri pia kujipaka lipstick.
Okay.
Hatutegemei tukuone lipstick. Pia jiangalie rangi ya ngozi yako. Je, inaendana na hii lipstick unayopaka? Sio unajipakia tu imani labda ulipewa zawadi au ulikuta bei rahisi, eh? Cha muhimu kupendeza.
Yes, au unaenda wapi? So unaenda kwenye interview alafu unapaka lipstick ya orange.
Yes. Nyekundu au nyekundu inang'aa au unawafokea.
Yaani mpaka tuanza jamani, kama umeenda kuwavuka. Tusiongee maneno mengi, tuwakumbushe tu hii ni Binti Bora na sisi tuko hapa kwa lengo la kukujenga wewe binti, kukufinyanga na kuweka mambo sawa. Toke kwenye ukawaida na uwe binti bora. Na sisi tunasema komaa mpaka kieleweke.
Binti bora komaa mpaka kieleweke. Binti bora komaa mpaka kieleweke.
Komaa mpaka kieleweke. Bye.
Mpaka wakati mwingine, bye.